Wanakuanga na hii shida. Yeye uwanga ana reject kila mtu mwenye anakuja kwa maisha yake. Anapata wachumba, anapata mwanaume wa kumuoa, anamfanyia kila kitu, lakini yeye mwenyewe anamkataa. Yeye mwenyewe, kila mwanaume akikuja anamkataa. Kila mwanaume akikuja anamkataa. Yaani yeye ako na shida ya kukataa, akataliwi. Sasa yeye ndio ana reject wanaume wenye wanakuja, ama yeye ndio ana reject wanawake wenye wanakuja kwa maisha yake. Hata mwanaume amfanyie nini, hata amkubali kwa hali yake, unapata wewe hata uko kwa position ya kukataana. Yaani uko wewe, kuna mahali nafikanga unakuwa sasa uwezi kukataana. Ni upate mtu mzuri mfunge na yeye ndoa. Kuna miaka inafika una uwezo sasa wa kukataana. Yaani inakuwa ni kama ni neema Mwenyezi Mungu amekuletea riziki kwa mlango yako. Unapata tu wanaume tu wanakuja, after huyu anakuja, huyu akitoka anakuja mwingine, yani hawaishangi. Na wanaume unapata ni wazuri. Kila mwanaume anakuja na nia ya kukuoa, ako tayari kwenda kwenyu, ako tayari amekukubali jinsi ulivyo. Unaweza ukakuwa ulikuwa juu, sasa we kazi yako ni kureject na kukataana. Unapata uko na watoto, miaka ndio hiyo imeenda, si tuko na miaka 10 na si tuko na miaka 25. Hapana. Unapata uko huku 30, 35, uko wengine wako 40, wengine wako 45. Na bado imagine mtu ako na nguvu ya kukataa mwanaume mzuri. Hiyo nguvu unatoa wapi? Alafu after umekataa huyo mtu unaanza kusikia, kwa nini nimemkataa? Kwa nini nimemkataa? Na umemfanyia ule mtu madharau kumkataa hadharani. Wakati ule mtu ameenda sasa, na ameenda kabisa na amechoka na wewe, ameona umtaki, ndio unaanza kumtamani arudi, lakini harudi. Tabia yako imekuwa hivi, watu sometimes wanakuona ni kama uko na kiburi, na si kiburi. Si hauna lolote, hauna mbele wala nyuma. Lakini Mwenyezi Mungu anakuletea wanaume unakataa. Nataka niwaambie kama uko kwa hali kama hii, si makosa sio yako, na wewe hauna shida yoyote. Wewe umefungwa kifungo. Kama mtu mwenye uwanga anafungwa kifungo, apati mwanaume, atamaniwi, apendwi, na anakuwa na mahusiano na mwanaume, na wakati wanataka kufunga ndoa wamepanga kila kitu, kitu kinatokea cha kukata hiyo ndoa, ama unapata mwanaume anamkataa bila sababu. Mwanaume ikifika tu ni wakati wa kuolewa, mwanaume anajitoa kwa ile uchumba. Ikifika tu ile mom, ile tu, ile, si unajua ile sasa ya kuenda kuoa sasa. Ikifika tu ni hiyo ya kuenda kuoa, wazazi umeshajuana, anaenda kwenyu, mmeshapanga vitu. Yaani kitu kitatokea from nowhere. Kusudi tu ule mwanaume atakwambia akutaki na hataki ile ndoa iwe ikiendelea. So guys, kama uko na shida ya kureject watu, usiseme ati ya mimi tu ndio nakatanga wanaume, mi hakuna mwanaume ashainikataa, mi ndio nawakataanga. Usijivune mama, kwa sababu uko na vifungo na unaendelea kutumikia vifungo zako. Usipojua venye utareverse hizo vifungo zako, usipojua namna utavumua hizo vifungo zako, utaendelea hivi na utakufa bila mwanaume. Na pia cases za uzinifu uko nazo, kwa sababu uko na mwili na mwili inatamani, lakini vifungo ndio zinakuja zinafanya nini? Zinaharibu. Kama utaweza kukaa kwa hiyo hali na kujizuia na zinaa, ala wala, Mwenyezi Mungu ataenda kukulipa malipo makubwa kesho tukienda heaven. Lakini kama uko kwa hii hali, una matamanio na mwanaume, lakini ikifika ni mwanaume akijilete, unashikwa na kikitu cha kukataa huyo mwanaume kabisa kabisa. Hata mwanaume akuwe mzuri namna gani, utamkataa. Mpaka wakati mwingine unabembelezwa na watu na unaambiwa mbona mwanaume ni mzuri, mbona ana kasoro, lakini wewe unamuona, na in fact huyo mwanaume haumuonangi kwa macho.
Au mtazami kwa macho ambao watu wengine wanamtazama nayo. Unaanzanga kuona kasoro nyingi, unamuonanga ni sura mbaya, unaonanga akinuka, unaonanga yani mpaka ile utamwambia life, utaanza kumwambia weakness zake. Mpaka mwanaume anashindwa, mbona mimi siko hivyo unaniambia? Kwa sababu unamuona kwa macho ambayo sio yako, unamuona kwa muonekano mwingine wa vifungo. Kwa hivyo hizi ni kisa nyingi sana zimekuwa zikiendelea, na kuna baadhi ya wanawake ama wanaume wanaonanga, mimi sijafanyiwa uchawi, mi wanaume ndio nawakataanga. Mama, hiyo ni uchawi umefanyiwa. Haufai kukataa mwanaume na wakati ametoka unaanza kushikwa na depression, unaanza kutamani. Unatamani lakini kikija haukitaki. Unakitamani na hata wakati mwingine unafanya juhudi za kumtafuta huyo mwanaume, lakini the moment atakuja tu akwambia nakutaka na nataka kukuoa, hapo ndipo mtakuwa meli itakuwa imenoa nanga, sijui itakuwa inanoa nanga ikienda wapi. So guys, hii ni shida, na kama uko hivi, jua namna venye utaanza kureverse hiyo shida yako. Usipofanya reverse utakufa kwa hii hali na utakufa bila utamu wa maisha. Ndoa ni tamu, ndoa ni tamu, ndoa ni nzuri, ndoa ni ibada, kupendwa ni kutamu, kukua na mtu mwenye anakufikiria mahali ni tamu, kukua na mtu ambaye unajua ikifika saa fulani atanipigia simu automatically, anitafute, aniambie maneno mazuri. Mamangu ni tamu, hata kama uko na umri gani, ni tamu kuliko hasari, ni tamu, inatuliza mawazo, inatuliza roho, inafanya mwanamke hata akiwa mzee kikongwe ana look young, mwanamke anaanza kusanza muka na kikamba, anaanza kunawiri kwa sababu ya neno I love you na kukua na mtu mwenye anampenda jinsi alivyo. Unaona, hiyo kitu ni tamu sana, na ndio maana shetani pamoja na magician na wapiga ramli ambao wanga wamechukua hiyo contract, wamepatiwa na jini ndio waweze kufunga watu wasipate kuolewa, wasifanye ibada ya ndoa. Wanafunga watu ili waweze kuachana, kwa sababu jini ambaye mwenye ataachanisha ndoa, aachanishe mume na mke, uwanga anakuwa prime minister wa kijini, kwa sababu wako na ufalme wao wa uongozi. Uwanga anapatiwa cheo kikubwa sana. Kwa hivyo atafanya juhudi ya aharibu ndoa nyingi haraka iwezekanavyo, ndio pia kuwe na chao. Pia wale familia ya jini wanaishi maisha kama yenye sisi tunaishi. Uwanga wako na vyeo, wako na kabila, wako na ukubwa, wako na mamlaka, wako na sheria, wako na kabila, wako aina nyingi sana. Kama venye sisi unatuona, ndivyo pia ile familia inakuanga. Hata sisi binadamu wanga tunapigania kupata uongozi, kupata fame, hizo zote hata wao wanga wanafanya nini? Wanatamani, wanapigania uongozi. Kwa hivyo jini ambaye mwenye anaenda anavunja nyumba za watu, anavunja mahusiano za watu, anaingia baina ya mwanamke na mwanaume, anawatenganisha, anakaa katika kizazi cha mwanaume ama kizazi cha mwanamke ili msiweze kukua na matamanio ya pale kwa tendo la ndoa kama mume na mke. Anaingia ndani ya between wewe na mimi kusudi tu tusije tukafikia ile moment ama ile wakati wa tutafunga ndoa tuweze kuingia katika ibada. Huwa anafanya juu chini, anajaribu juu chini kadri ya awezavyo kuona hiyo mambo ya kutenganisha watu katika kufanya ibada ya ndoa. Ana make sure ametenganisha ndio tusiweze kupata thawabu za ndoa. Wakati unalala na mume wako halali, mume wako unamfanyia kitu kidogo, ama mwanaume anatoka anaenda kuwajibikia mke wake pamoja na watoto, huwa anapata thawabu nyingi sana, nyingi sana guys, nyingi sana, ambazo ndizo malipo makubwa sana baadhi ya watu wenye Mwenyezi Mungu amewajalia kukua na waume ama kukua na mke, wataenda kupata metawata makadhi, wataenda kupata thawabu nyingi sana na watalipwa malipo makubwa sana. Kasoro si wewe na mimi Wenye hatuna waume, si unaona sasa tunapunguza nini, tunafaa tu nini, tufanye ima hata sisi tuingie katika ile ibada. Lakini ole wao wenye wanazini na wenye wanafanya usherati, adhabu yao ni kubwa na pia adhabu yao ni kuuawa. Kwa hivyo hiyo inaonyesha adhabu yao itakuwa kubwa sana wakati wa kiyama ama wakati wa hukumu. Kwa hivyo guys, kama uko na hizi shida za kutumikia vifungo, jaribu uongee na Mola wako, jaribu uongee na Muumba wa mbingu na ardhi aweze akufungue. Na pia nikukumbushe kwa Mwenyezi Mungu, kama hataki ukue affected, hauwezi ukakuwa affected, hauwezi. Allahu Akbar. Mungu akubalie dua zetu. Wenye wote hawana waume, Mwenyezi Mungu awape waume, awape wanawake waheri. Ukiomba dua wakati wa adhan, Mwenyezi Mungu anaikubalia. Mbarikiwe, tuendelee kuwa pamoja. Usisahau kwenda kusubscribe my YouTube channel, inaitwa Zamzam Rehema.